Waislamu, na haya ndio maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila Muislamu lazima ahisi haja ya mwenzake. Pale mtu anapopatwa na haja, lazima Waislamu wenzake wahisi kama haja zao, ili tuweze kusaidiana katika haya maisha ya dunia. Katika kisa cha Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa katika ukhalifa wake. Umar alikuwa kila siku alikuwa akitembea kwenda kuangalia hali za watu wake. Katika Umar, katika ukhalifa wake, miongoni mwa masiku Umar alitoka kwenda kuangalia watu wake, raia wake mtaani. Ulikuwa ni usiku ambaye siku hilo wanasema wanazuoni alitoka hakuwa hata na mlinzi yoyote, na kulikuwa hakuna kelele. Sasa Umar wakati anaelekea kuangalia hali za Waislamu, fasamia sauta tifli yabka bakaan shadida min khima fi shawari al-Madina, akasikia Umar sauti ya mtoto akilia. Mtoto yule akilia katika khima, alikuwa ni katika hema ambayo alipo pembezoni kidogo na Madina. Fataqarraba Umar, Umar akalikaribia ile hema. Alipokaribia ile hema, fasamia umma tifli wa hiya tahawul ala iskatihi bisauti hazin, akamsikia mama yule mtoto anamnyamazisha yule mtoto tena kwa sauti ya huzuni sana. Fastadhana Umar, Umar akataka idhini ya kuingia katika ile hema. Yule mwanamke akamkubalia Umar, akaingia katika ile hema. Alipoingia Umar akamwona yule mama ana baadhi ya watoto na pia mtoto mdogo akiwa analia. Na pia Umar akaangalia pembeni akaona yule mama amewasha kimoto kidogo, alafu juu ya yule moto kaweka sufuria, walakin lam yakun fihi ta'am, ndani ya ile sufuria hakukuwa na chakula isipokuwa aliweka maji na mawe yakawa yanatokota. Umar akamuuliza, kwa nini mtoto analia na kwa nini ubandike maji na mawe? Yule mama alikuwa hamjui kama huyu ni Umar, na wala hakujua huyu kwamba ndio khalifa wa Kiislamu. Akamwambia, atfali mundu ams, watoto wangu hao tangu jana, jai'un lam ajid lahum ta'am, watoto wangu hao tangu jana wako na njaa, sijapata kwa ajili yao chakula. Fa idha ishtadda bakauhum akhla almaa wal hijab liyadhunnu anna ta'ama yutbakh. Anakwambia kwamba hawa watoto wangu tangu jana walikuwa na njaa, tangu jana walikuwa na njaa. Sasa pindi vilio vyao vikizidi kwa sababu ya njaa, nachukua maji naweka katika moto, kisha naweka na mawe ili aweze kutokota na ili wazani kwamba chakula kinapikwa. Ilikuwa ni usiku, fayaskutu wanamu, ili wanyamaze na walale. Asema walakin al'an lam yabqa lahum alquwa, lakini sasa hivi hawana nguvu tena, manake ile njaa tangu jana mpaka sasa hivi manake ishawaharibu mpaka nguvu tena hawana sasa hivi. Umar akaanza kusikiliza yale maneno ya yule mama. Umar akamuuliza, man alladhi awsalaka ila hadha alhal, akamwambia wewe ni nani amekupelekea katika hali hii? Yule mama akasema, Umar. Umar ndiye aliyotupelekea katika hali hii. Lakini mama yule hajui kama huyu ndio Umar. Asema Umar ndiye aliyetuacha sisi, huwa alladhi tarakna wa huwa alladhi yatawalla baita mali muslimin. Umar ndiye yeye ndo ametuacha na pia yeye ndo ambaye anaitawala ile mali baitul mali muslimin, ile nyumba ambayo ilikuwa inahifadhisha mali za Waislamu, yeye ndo anaitawala, pia na yeye ndo katuacha. Wanasina fuqara albadia, na kisha akatuacha sisi mafakiri wa huku vijijini. Lakini mwanamke yule hajui kama huyu anaongea naye nani, ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Athrat kalimatuha fi Umar jiddan, ile maneno yakamwathiri sana Umar. Fakharaja musri'an ila baiti al-mal. Umar alisikia yale maneno yale yakamwathiri katika moyo wake, akatoka kwa haraka Alielekea kwenye Baitul Mal, ile nyumba ya mali ya Waislamu ambayo ilikuwa iko huko Madina. Alipofika kule Madina, alifika katika Baitul Mal, Umar hakusubiria ule mhudumu ambao walikuwa pale katika ile Baitul Mal, bali aliingia moja kwa moja akaenda kuchukua mfuko mkubwa, akaenda kuchukua mfuko wa unga akaubeba katika mgongo wake. Umar akachukua na kiasi cha tende na kisha akachukua baadhi ya nguo kwa ajili ya wale watoto. Sasa wakati anataka kutoka, mmoja katika wafanyakazi wa pale katika ile Baitul Mal ambaye anaitwa Aslam akamwambia Umar, ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wa Uislamu, niachie mimi nikubebee mzigo huu. Umar akamjibu kwa hasira akamwambia, fasatahmilu dhunubi yaum al-qiyama, hivi je, wewe utakuja kubeba madhambi yangu siku ya Kiyama? Niache mimi nibebe mzigo huu kwa nafsi yangu mimi. Na huyo ni khalifa wa Kiislamu, ni rais wa Kiislamu katika enzi hizo, lakini anabeba mzigo anapelekea raia wake katika usiku. Faraja Umar, Umar akarudi katika lile hema. Anasema kwenye kisa hiki, anasema alirudi katika usiku ule ule Umar mpaka katika ile Baitul Mal. Na Umar alifika katika ile Baitul Mal, akarudi mpaka katika lile hema. Alipofika katika lile hema, akafika akawasha moto. Umar akawatengenezea chakula watoto wale, kisha watoto wale wakala. Yule manza akawa anamwangalia Umar kwa kile kitendo anachokifanya, kwa ule wema anaofanya, kwa ule uchungu alionao na kwa raia zake. Alipomaliza akamwambia, jazakallahu khairan, Allah akulipe kheri. Lakini hamjui huyu nani ambaye anaongea naye. Anamwambia, anta ahaqu bil khilafa min Umar, wewe unastahili kuwa kiongozi kuliko Umar. Lakini huyo ndo anaongea tena na Umar, akamwambia wewe unastahili kuwa na ukhalifa kuliko hata Umar. Fatabasama Umar, Umar akatabasamu akamwambia, semeni kheri kwa Umar, liannahu la ya'lamu bihalikum, kwa sababu yeye hajui hali zenu. Hivyo sasa amenituma mimi kwa ajili ya kuja kuangalia hali zenu za huku vijijini. Basi Umar hakutaka kutoka katika ile hema, bali alisubiria mpaka wale watoto wale washibe, mpaka walale hali ya kuwa nafsi zao zimetulizana. Na Umar akafanya hivyo, akakaa akawasubiria wale watoto mpaka wakala, mpaka wakalala hali ya kuwa wametulizana. Ndio Umar akasema, alana atma'anna qalbi lam astati' an-nawm bisababi bakai hadha tifl. Umar akasema, alana, sasa hivi moyo wangu ushatulizana, nisingeweza kulala, nisingepata usingizi kwa sababu ya kilio cha huyu mtoto huyu. Sasa hawa ni watu ambao wamezaliwa na wazazi kama walikuwa wazazi wetu, lakini wana mioyo na ukarimu katika maisha wenzao. Leo ni wangapi ambao wanajitolea katika maisha wenzao? Ni wangapi ambao wanajitolea katika matatizo wenzao? Katika karne tulionao ni wachache mno ambao wanaohisi tatizo la mwenzake ni kama tatizo lao. Lakini Uislamu unatuhimiza, Uislamu unatusisitiza mtu ahisi haja ya mwenzake ni kama haja yake, ili tuweze kusaidiana katika haya maisha ya dunia. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, ayuha al-ahibba, usikum maratan thaniya haula taqwa subhanahu wa ta'ala, na usieni katika mara pili katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hotuba yetu ya kwanza imekuwa na anwani semayo is'al nafsak ma huwa ishamu au ma hiya musaadatuka fi hayati al-akharin, ni upi mchango wako Jiulize nafsi yako, ni upi mchango wako au ni upi msaada wako katika maisha ya wengine? Nimeichagua mada hii kwa sababu leo hii ni watu ni wachache sana ambao wanadhiri katika matatizo wenzao, yaani ni wachache mno ambao wanaohisi shida za wenzao ni kama shida zao na kuweza kuwatatua watu hao. Kuna baadhi ya watu alyawm wujuduhum wa adamuhum fil hayati dunya sawa. Kuna baadhi ya watu leo hii kuwepo kwao katika haya maisha ya dunia na kuto kuwepo kwao katika haya maisha ya dunia ni sawasawa, hawana mchango wowote katika maisha ya wenzao. Allah kawajalia mali, Allah kawajalia akili, lakini hawana mchango wowote katika matatizo wenzao. Lakini leo hii kuna baadhi ya watu wamezikwa katika makaburi. Mtu kazikwa nchi sita katika kaburi, lakini maisha yake bado yanaendelea duniani. Aliwahi kumsaidia mtu fulani, aliwahi kunyanyua maisha ya mtu fulani, aliwahi kumsaidia fulani, aliwahi kufanya heri kubwa kwa Waislamu, bado inaendelea. Watu hawa wananufaika hali ya kuwa wako katika matundu ya makaburi, lakini maisha yao bado inaendelea duniani. Ndio maana ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa bado kama kabla hajapewa utume, alimjia Jibril alayhi salatu wassalam, ambaye Jibril alikuwa na nguvu. Alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika pango. Alifika katika pango akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia asome. Mtume akamwambia mimi sio mwenye kusoma, alikuwa hajui kusoma. Jibril akambana kwenye mbavu, akambana mara tatu. Aliporudi akarudi kwa Sayyidat Khadija radhiallahu anha, akarudi kwa Sayyidat Khadija asema, zamiluni, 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 nifunikeni, nifunikeni, nifunikeni. Wakamfunika, fazamiluhu, wakamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfunika mpaka ile hofu kwanza ikatulia. Alikuwa akitetemeka kwa sababu hajawahi kukutana Jibril alayhi salatu wasalam. Akamhabarisha Aisha Sayyidat Khadija yale yaliyomtokea katika pango la Hira. Alipomhadithia akamwambia, inni khashitu ala nafsi ya Khadija, mimi niogopea nafsi yangu Khadija, kuna jambo ambalo litanifika mimi la hatari mno. Kwa hiki alichokiona anasema ni jambo la hatari ambalo litanikuta mimi. Sasa Khadija anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalla wallah la yukhzika Allahu abada, na hapa kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akakufedhesha wewe Muhammad. Sasa angalia maneno aliyomwambia Khadija, aliyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia sababu alizomtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni sababu za Allah hawezi kumfedhesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kitu cha kwanza, innaka latasilu rahmi, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe cha kwanza unaunga udugu, watahmilu kalb, wewe unabeba mizigo ya wale wasiojiweza, wataksibu almadum, na pia unatafuta na kuwapa wale ambao wamepungukiwa, wataqri dhaif, pia wewe unawakirimu hawa wageni, watuinu ala nawaibi lhaq, watuinu ala nawaibi lhaq, na kisha unawasaidia wale ambao wenye matatizo ya haki. Sasa hizi ndio sifa ambazo alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia ndio sifa ambazo kila Muislamu yatakikana asifikane na sifa hizo. Kila Muislamu unapoishi lazima ujihisi shida ya mwenzako ni kama shida yako, ili tuweze kufaulu katika haya maisha ya dunia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'di darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ahum yaksimuna rahmata rabbik, hivi wao wanagawanya rahma za Mola wako? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, wao tumewagawa tayari katika maisha haya ya dunia. Maanake ametuweka katika sehemu tofauti tofauti, amewaweka matajiri, amewaweka maskini, pia ameweka viongozi na wasiokuwa viongozi. Anasema Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukawapandisha baadhi yao juu ya wengine daraja, wengine wakawa ni matajiri, wengine maskini, wengine wakawa ni viongozi, wengine wakawa wanaongozwa. Lengo kubwa ni tuweze kusaidiana katika maisha ya dunia, na hii ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia ndio maisha waliokuwa wakiishi maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa kwao. Walikuwa wakihisi matatizo wenzao ni kama matatizo yao, walikuwa wakihisi maisha wenzao magumu ni kama maisha yao, walikuwa wakisaidiana katika maisha yao mpaka Allah alipowachukua. Na hivyo hivyo ndio amri Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuamrisha sisi tuweze kuishi katika maisha ya mfano hao. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.